Kocha Tausi ni kama hakutengenezwa kwa ajili ya kufundisha mpira wa Tanzania. Lakini tumeona kwa misimu ya karibuni Azam pia wana struggle pia katika engo hiyo ya makocha. Yaani makocha ambao wanakuja si wafikiri ambition Azam ambao wanakuwa wameiweka kwa msimu. Sasa na mimi swala langu ni kwamba je, pengine na hawa hawajajengwa kwa ajili ya kufundisha mpira wa Tanzania?
Nani hao?
Hao makocha wengine?
Ah, hao wengine.
Yeah.
Unajua mara nyingine ni kamari pia, unajua kutafuta kocha ni kama kutafuta mchezaji tu wakati mwingine. Kuna vitu vingi napaswa kuangalia. Jeff amezungumza vizuri, amezungumzia watu ambao wana uzoefu wa eneo fulani, vitu kama hivyo. Ukikaa sana muda mrefu unajenga uzoefu. Unajua unapokuwa mpya kuna vitu vingi vya kujifundisha. Kwa hiyo kama utaondoka bado ukiwa kwenye adaptation period, ndio haya anayosema Jeff yatatokea. I think mwalimu labda angekaa, angepewa more time, asingekuwa huyo. Kuna vitu ambavyo lazima angebadilisha tu, kwa sababu humo humo unajua kwenye kufundisha pia nako kuna try and errors zinakuwepo. Kwa hiyo kadri utakavyokwenda utaanza kujua kwamba oh, okay, hiki kilikuwa hivi, kumbe hiki. Kwa mfano mwalimu ambaye kwangu mimi namchukulia kama ndo mwalimu alileta kikombe Azam cha ubingwa alikuwa ni Stuart John Hall, ambaye alikuwa na muda, alikaa muda mrefu kidogo, nafikiri kama nataka kukumbuka sawa sawa, kwa sababu Azam aliondoka akarudi akaondoka tena afu akarudi, mimi sipo.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri kipindi ambacho alikuwa amerudi baada ya kuwa ameondoka mwanzo, akafanya study moja hivi, alikuja kutuelekeza sisi kwamba bwana, unajua nimefanya uchunguzi, nimegundua kwamba timu zinachukua kikombe kwa zikifika alama hizi, na sisi tumefika alama hizi kwa muda mrefu, tumekaa chini ya Simba, tumekaa chini ya Yanga, kwa tofauti ya alama wanazotuzidi ni hizi, sisi tunapaswa tuongeze kitu gani?
Mm. Mm.
Tuongeze alama ngapi? Je, kuzipata hizi alama unapaswa kuongeza nini?
Mm.
Tuongeze hiki, tuongeze hiki, tuongeze hiki. Tukazungumza naye sisi kama technical staff, akazungumza na wachezaji. Then msimu ule tukaenda kwa, ikaandaliwa pre-season wa kwenda South Africa. Ukienda South Africa, wachezaji utakaopata kwenye region ile, tactical awareness yao hauikuti kwenye region yetu huko. They are far much developed kulinganisha na sisi.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wamelenga vitu vingi kule. Na kweli akamleta mtu anaitwa Taylors kutoka UK ambaye alifanya kazi tukiwa South Africa tu, and thereafter akaondoka. Na Taylors alisaidia sana kwa sababu I can tell you, mechi ya kwanza tulicheza na Chorena pale na Kaizer.
Mm.
Unajua sisi tumeenda pale kama watu ambao tumechukua nafasi ya pili nafikiri, yes. Alafu tushakuwa nafasi ya pili wakubwa, yani tunajiboost kama system team yani. Lakini tulipofika pale na Chorena, mazingira tu ya pale yetu yale yanakutia unyonge, unajikuta wewe mwenyewe kwamba yani hapa ndo chamazi kwao yani.
Mm. Underdog. Eh.
Huku juu tulikofika huko magari yamepaki na michezaji ile migari yao mikubwa mikubwa, unapita hapa ndani kwenye majengo yale sasa, makombe sio wapo wanauza jezi duka sio nini, yani unaanza pale pale kuona kuingia unyonge. Alafu unashuka chini kule, unakuta viwanja vimetenganishwa. Sasa kuna kiwanja huko kina Shabalala na the else wanafanya mazoezi, wako na mwalimu wao Stuart Baxter, wakati ule hawana hata time na nyewe. Wao wanaendelea na mambo yao, was like sisi tunacheza na nani, mbona wako mazoezini?
Mm.
Na sisi tutakuja na vijezi vyetu, vijezi tu pale pale, tukafikia tukaanza kusikia unyonge. Then tukaja kucheza na timu ambayo ni reserve team, kwa sababu ilikuwa inakutanisha wachezaji vijana na wale ambao wametoka kwa seniors ambao wametoka kwenye rehab wanakuja sasa wanataka kucheza.
Senior.
Tufungwa tatu na mpira mwingi tu.
Okay. Mm.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Ilimchanganya sana mwalimu wetu, kwa sababu nakumbuka tulivyoenda kwenye mazoezi kwenye chuo kimoja hivi, moja kati ya vyuo vikuu, nilikuwa nimekaa na Idi Abubakari, alikuwa kocha magolikipa. Angalia mazoezi yale. Ya, una mazoezi fulani hivi jana pale na Chorena jamaa walikuwa wanayafanya. Afu amekuja pale wanafanyishwa wachezaji wetu. Nikamwambia kwa shahidi kwamba ndugu yangu, hiki ni kiwango cha mwisho kabisa juu kabisa cha kuchanganyikiwa. Sijawahi kuona mazoezi kwetu. Nayaona leo na haya nimeyaona jana pale. Kwa hiyo kuna shida hapa inatuandama. Lakini that guy Taylors alipofika, alikuwa ni physio, alikuwa ni coach, he acted as psychologist, team ilikuwa haina psychologist. Unajua, he did a great job. Great job.
Na mwalimu kwa sababu tayari alikuwa kama vile amevurugwa, alafu akawa anashughulikia mambo fulani mengine huko, tulikuwa na mkataba wa Kapa, sio nini kuleta majezi, sio. Kwa hiyo Taylors aka take over akafanya kazi nzuri. Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo tunasema the pre-season was good. Alafu tukarudi. Kwa tulivyorudi sasa na tayari walimu wale wamesha kaa sawa sawa, na ile tulicheza mechi nafikiri 4. Tulicheza mechi 4 kubwa kabisa ambazo huwezi kuzikuta huku. Na unaona kuona kadri mechi ya kwanza mpaka tunafika mechi ya 4 na Moroka Swallows.
Ndio.
Yani tulikuwa tumefika pazuri. Then tulivyokuja kuhamishia kwenye ligi tukachukua kikombe unbeaten.
Wow. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa kipindi kabla hujaondoka Jemedari, labda ni kuuliza swali labda la challenge kidogo.
Yes, twende.
Unadhani leo Stewart Hall ni kocha bora muda wote kwenye kikosi cha Azam?
Yeah, to me kabisa.
Yeye alipita njia gani wengine wanashindwa kuzipita?
Na kwa pili ndio hiyo experience ambayo kwanza aliondoka akarudi akafanya hizo study zake, na kipindi cha kujifundisha kile ambacho kuzoea adaptation period kilishamuisha. Kwa alikuja tayari hata mwenyewe amekaa akasema bana, unajua ilikuwa hivi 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 hivi. Tukifanya hivi tutapata hivi hivi. Hata alivyoondoka akarudi tena walichukua Eastern Central. Sawa?
Yeah.
Tena walichukua Eastern Central na mpira mkubwa wa uwanja wa Taifa pale. Nakumbuka kitu ambacho mwanzo tulicheza Eastern Central finali na Young Africa, tukapigwa bao mbili za Said Banuzi, if you remember.
Yeah.
Kumbuka. Siku ambayo Mrisho alivaa jezi ya Yanga juu ya jezi yetu.
Yanga Kaleta shida.
Mashabiki walimpa hiyo.
Ushanielewa?
Ndio.
Lakini walivyorudi tena Stewart alivyokuja na kitu kingine, they won the trophy, the same trophy. Sawa?
Yeah.
Kwa ameshinda ligi, mimi kwangu ameshinda ligi. Kwa sababu ndio mwalimu aliotengeneza pre-season. Na nakwambia huo mpango mzima. Sawa? Omoge alikuja raundi ya pili na kuna yeye akaendeleza ule muendelezo. Sasa unajua timu inajengwa as kuanzia mwanzo.
Yeah.
Sio? Alafu ameshinda, hajapoteza raundi ya kwanza yote. Na hizi chunguzi alizofanya, tukaenda tuka pre-season na watu waliowaleta, all this. Kwangu mimi ukiniuliza nani alishinda kile kikombe kwa asilimia kubwa, alikuwa Stewart compared to Omoge, ambao si dharau mchango wa Omoge.
Joseph Omog. Okay.
Si dharau kabisa. He was a good coach, very cooperative, unanielewa? Lakini baadaye alipewa yeye timu akainayo. Si ndio?
Nakumbuka.
From the pre-season yeye ikamshinda.
Kama Di Matteo vile.
Sawa, akaenda Simba, sasa Simba ikamshinda pia. Si kama unapata yes.
Naipata hiyo. Asante.
Jimmy unaondoka?
Nipo, nenda. Utaki kunilipa mshahara nini kaka?
Ni eh?
Unataka mshahara wangu ukatwe?
Hapana.
Ah, nipo.
Lakini pia Juma, na jambo nataka niongeze hapo.
Usiondoke, kuna swali hapo utatusaidia kidogo.
Nipo kaka, nipo.
Sawa sawa.
Unajua kuna yes, watu tunajaribu kufafanua zaidi hizi CV za walimu. Lakini kwangu mimi naamini CV ni kitu muhimu, lakini si dhamana ya kufanya vizuri katika mazingira mapya.
Kabisa.
Na kipimo mara nyingi sio CV baada ya utendaji wa kazi, ni matokeo ya kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo at least Jemedari amezungumzia issue ya kwanza hapa alikuwa anamzungumzia Hall Stewart, nikawa nampitia hapa. Ni kocha ambaye hata katika ngazi ya vilabu akufundishaga vilabu vikubwa hivyo. Nimeona mpita Sofapaka kama sikosei.
Stuart Hall.
Baada ya hapa alipata Sofapaka.
Yes. Yes, alipita Zanzibar kwenye timu ya
Of course alikuja hapa Tanzania kama mwalimu wa Zanzibar, if I'm not
Yeah.
yeah.
mistaken. Na baadaye baadaye hivi kasui katokea, alifundisha yes.
Alienda Leopards pia.
Afu baadaye akaja huko
Kafundisha mpaka Bangladesh kule, alimchukua nani mwanetu Dennis Kitambi akaenda naye kule.
Yeah, na kabla hapo alikuwa Pune Football Club ipo India huko.
India, ndo alimleta Vivek Nagul.
Vivesh.
Yeah, kwa hiyo
Na kikubwa yeye eneo ambalo amebobea kabisa. Unajua Stuart ni mkufunzi wa makocha.
Yes, mkufunzi wa makocha ambaye anatambulika na FA.
Na umeona kwa mfano huyu Jamie Carragher, Gary Neville wamepita katika mikono yake wakati wanafanya masomo yao ya ukocha.
Hata mwalimu Kaliongala alikuwa anafanya kozi za FA na alikuwa anapita kwa Stuart John Hall.
Yeah.
Na ukiangalia mafanikio ya Taus kama mwalimu na Stewart kama mwalimu inavyoonyesha CV ya Taus ni kubwa zaidi.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Na kwa hiyo
Hapa Afrika ya kubwa.
kinachotokea ni kwamba inawezekana pia miaka kuanzia kwenye 2012, 13, 14, maybe kwangu mimi Jemedari pia Azam walikuwa bora kwenye kufanya scout ya wachezaji. Na ndio maana walijaribu kuleta mwalimu ambaye na niseme labda haikumpa wakati mgumu sana kuitengeneza timu.
Ya ni timu ambayo kwa kusema kweli msingi kila ikisajiliwa ule msingi wa timu ulikuwa unabaki. Sio timu ambayo ilikuwa inapunguza wachezaji wengi afu inaleta wengi. Yaani ilijengwa kidogo kidogo mpaka kufika ile tunaweza kusema ndo dream team ambayo ilikuwepo msimu ule 2013 2014.
Inakosa mpaka inakosa identity.
Alafu kwa misimu mitatu mfululizo wakati timu inajengwa, pamoja na kwamba timu misimu miwili haikuwa bingwa, lakini ilikuwa ni timu yenye ushindani kiasi inatoa mfungaji bora. Mfungaji bora alikuwa Gangasa, mfungaji bora akawa Boko, alafu ndo akaja kuwa Kipre kwenye msimu ambao timu imechukua ubingwa.
Kipre
Unaona hiyo kitu eh? Maana yake pia mechi hizi ambazo zilikuwa zinasumbua nyingi zilikuwa hazikuwa za Simba na Yanga sana, zilikuwa zinatusumbua mechi ya timu ndogo ndogo.
Lakini
Pia kwenye nani yetu, kwenye uchunguzi wetu tulikuja kubaini hivyo, na ndio maana kuna wakati pia ilikuwa huko nyuma tukitoka sare pale kwenye uwanja wa Chamazi, wana timu ndogo ndogo, unapewa bado mnapata bonus, mkishinda mnapata bonus. Lakini baada ya kujua hilo tukaona kwamba kuna umuhimu wa kuweka msisitizo kwa wachezaji kwamba wanapaswa kushinda kwenye mechi za Chamazi, sio hakuna kuwa na bonus ya sare. Kwa tukitoka sare maana yake hakuna bonus. Unajua hizi bonus zinasaidia pia kuinua morali ya wachezaji.
morali kwa wachezaji.
Kwa hiyo
na mimi kuna kitu nataka nikuongeze hapo Magunga, na kubaliana na hicho unachokisema. Unajua wakati mwingine hata ukiondoa element ya scouting, kwa sababu always Azam inaleta wachezaji wazuri. Yaani hata hicho unachokisema wewe, tukikompare wachezaji waliokuwepo wakati ule na waliokuwepo sasa hivi, tofauti inaweza ikawa ni ndogo sana, kwamba ulikuwa na Kipre wakati ule, sio tofauti kubwa.
wakati ule na sasa hivi
Yaani tofauti itakuwa kwenye performance, lakini unapozungumzia class, ukizungumzia class ya Jibril Sila haina tofauti na class ya Kipre Cheche.
acha uko na vyuma
Ukizungumzia class ya
we bana, we bana, we bana, we Kipre
Kuna class wana.
hamnielewi hoja yangu
Cheche
Daraja.
ninayotengeneza. Sawa. Leo hii hapa Simba si wana mtu kama nani, kama Mpanzu.
ndio najua.
Lakini Mpanzu tunaweza tukamweka kwenye daraja moja na Jose Luis Miquissone, tunaweza tukamweka kwenye daraja moja na Chama, tunaweza tukamweka kwenye daraja moja na Emmanuel Okwi, lakini hapo katikati wamepita kina Jobe, wamepita kina Sar, wamepita sijui mdogo wake Mamadou Niang B52, amepita Tolo yule nani alikuwa anaitwa yule Tolo, kuna Tolo mmoja hivi.
Sawa dogo.
Sawa dogo kaka wewe.
Kuna Tolo mmoja yule ana viatu vyake vilitrend sana, umesahau vile.
Nanili
Yule
Papa Ndao.
Pape ndo.
Pape ndo.
Papa ndo
Bwana yule.
Umeelewa? Kwa hiyo
sio viatu tu. Alikuwa na nani kabisa, power bank kaweka pembeni.
alikuwa na power bank. Umeelewa? Lakini unapozungumzia issue ya coaching, coaching ina complication yake. Na mimi nitakutolea mifano hata ya nje. Angalia timu yangu ya England. Tulikuwa na kocha Gareth Southgate.
Timu yangu ya England.
Sawa.
England ndio hilo pigwa jana tatu.
Tumechukua na Senegal. Tumemtoa Gareth Southgate kwamba bwana huyu mtu aendani na hiki kizazi kilichoko. Tukaleta kocha modern Thomas Tuchel. Shughuli ngumu. Sawa.
Bana
Lakini si bado muda.
Manchester aliwahi kuja pale Jose, Van Gaal, makocha wakubwa kuliko Ole, lakini mtu ambaye kidogo alikaribia kuirejeshea mafanikio kidogo, ukimtoa na Jose kwa sababu alichukua vikombe mwanzoni, alikuwa ni Ole, lakini Ole huwezi kumweka kwenye daraja sawa na Van Gaal. Van Gaal ni kocha ambaye kabeba ligi kwenye karibu nchi nne tofauti. Uholanzi kabeba, Hispania kabeba, Ujerumani kabeba, lakini mtu kama Ole ambaye sio kocha, ni kocha wa kawaida kawaida tu ndio alionekana karibu kufanikiwa.
Ambapo
Ukiangalia Chelsea ya bwana mkubwa hapa ilibeba na Di Matteo, lakini ukiangalia ile Chelsea ya Di Matteo yuko Drogba pale, yuko Petr Cech, yuko Frank Lampard.
kaka yule Di Matteo ni kama mtu amepata bahati akalala na bibi ya miaka 70 akapata naye mtoto.
Umeelewa?
lakini pia
Mfano wako umenipa raha.
Kwa hiyo uwezo mimi ambacho naamini Tausi kimempa wakati mgumu ni hiki tunachosema kwamba yeye ameshindwa kuadapt. Na ukimwangalia mtu kama Stuart Hall, angalia nchi alizokuwa anakwenda kufanya kazi, Zanzibar, Kenya, Bangladesh. Kwa hiyo huyu mtu yani ukimleta hata Tanzania hapa ukampa timu ya kawaida kawaida, anaweza kufanya nayo kazi.
Lakini pia kamanda, kwenye issue ambayo tunazungumzia jemedari ya msingi, nafikiri moja kati ya faida timu ikiwa na msingi, at least hata wachezaji ukienda kuwasajili unajaribu kutafuta wachezaji ambao watakuja kushabiana na
Ya timu ilikuwa na msingi.
Na kwangu
wale
Kaka, timu ilikuwa na msingi, sio wa mchezo.
mimi hiyo ndio changamoto iliyoko Azam sasa hivi, kwa sababu ukiangalia ile core ya kwa mfano wale homegrown players waliokuwepo wakati ule, Aishi, John Bocco, Himid Mao,
Huyo Aishi mwenyewe unafikiri kwa wakati huo anakwenda kuchukua kikombe? Aishi kacheza mechi 7 tu za mwisho.
yeye alikuwa ni kipa namba 2.
Goalkeeper Mwadini yali Mwadini. Sawa.
Kuna mtu kama Mwaikimba ambaye alifunga goli muhimu siku anachukua ubingwa.
Kwa sababu yes, unajua
Ile class ya wale homegrown players ilikuwa bora kuliko sasa hivi.
competition ilikuwa kubwa, kubwa mno. Kubwa. Na nakumbuka wakati fulani hivi Mudathiri anajaribu kupambana pambana kuingia pale anagongana na kina Sure Boy, zogo kubwa. Wakubwa hawataki watoto waingie, lakini watoto na wenyewe wanang'ang'ania.
Bwana, tukitazama hapa muda wetu unakimbia, tunataka tupokee simu, lakini jemedari, kabla hujaondoka, hebu tuweke wazi bwana, taarifa zimekuwepo za wewe kama CEO wa JKT kwamba unaondoka bwana.
Sio mchezo. Nini?
Hizi taarifa zinazidi kuwa nyingi na watu wanasema tuulizi, na wewe tuko na wewe hapa.
Hakuna ubaya wote. Mimi nilikuwa na mkataba mwaka mmoja au nina mkataba mwaka mmoja tu na JKT, si ndio?
Wakazi ndio.
Lakini mimi kama binadamu na matarajio mambo mengine mengi ninayo, si ndio? Mimi pia nataka kwenda kwenye kupiga hatua nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo itakapofika, yes, kwenye maisha.
Kwenye maisha.
Kwa hiyo itakapofika wakati mwingine, wakati sahihi tutaambiana tu kwamba bwana nipo au sipo. Lakini hasa nikiondoka kutokuwa,
Lakini kwa ulio wa mwaka mmoja inamaanisha kwamba mwaka ukiisha unaondoka sasa.
Mwaka moja huu msimu.
kwani kuna ubaya gani mimi kuondoka?
Kwa hiyo ni bora utoe taarifa, yani unyooke moja kwa moja.
Hakuna shida yoyote. No issue.
Yaani kwamba mkataba usiwe kama zaka
Huu msimu mmoja ni huu
Huu tu.
ambao tumebakiza mechi mbili.
Mpaka mwisho wa tena mimi mkataba wangu unaisha tarehe 1 mwezi wa 7.
Mnaondoka wote na Tausi.
Tunaenda wapi?
kwenye timu nyingine.
Mimi siendi timu yoyote. Yes. Mimi nikiondoka na mambo mengine ya kufanya.
Una mambo yako.
Mambo gani jemedari?
Sasa unajua mimi sitaki kuzungumzia mambo yangu ya binafsi sana.
Ni mambo binafsi, sio kwenye
Mambo binafsi.
Lakini si ataonekana hapo
industry.
Na tuzingatie anaposema kwamba haujafika muda.
baadaye.
Wakati huo pia ikifikia kusema nataka kufanya kitu gani nitasema tu.
Lakini umeziona hizi taarifa, watu wanasema umefukuzwa.
Mimi naishi wapi? Sasa hivi una jaribu kuimagine. Malengo ya JKT yalikuwa nini? Sasa tuulizane hapo malengo ya JKT.
Kutoshuka daraja,
Tukuulize wewe.
Aha.
kutocheza playoff kama msimu uliopita na kufanya vizuri kwenye vikombe.
We managed it.
Na
Hatuchezi playoff.
title ambitions kwa timu ya
Kamanda.
Yes,
wanawake.
Jeff.
amesema mimi namwambia hatuchezi playoff.
Okay.
Hatuteremki daraja. Tunakimbilia nafasi ya 5. Tukipata hiyo position, the highest position ever, wanawake wamechukua kikombe.
Wanawake wametoa ubingwa.
Sawa, tena in a style baada ya kuwa tumefungwa nyumbani pale goli 4 na Simba, then we managed kuwazuia Simba kwenye mechi zao na sisi tu shinde za kwetu, tukashinda kwa alama za kwa magoli.
Mbona hayo ni mafanikio mazuri tu.
Lakini ngoja basi nikwambie, tumecheza nusu finali ya FA, si ndio? For the first time timu imetoa mwalimu aliyekwenda kufundisha national team. Tumetoa wachezaji 4 timu ya Tanganyika, wachezaji 4 timu ya Zanzibar, tumetoa wachezaji 3 timu ya Muungano ambao ni Taifa Stars.
JKT Queens pia.
That has never happened kwenye hiyo team before. Sawa? Mtu akikaa anasema anafukuzwa for
Sasa kama umefanya vizuri hivyo, manake mkataba kama unaisha, si unatakiwa uongezewe.
na yes, mimi na mambo mengine.
Hujazungumzia mafanikio ya JKT Queens pia.
Yes. JKT Queens tumechukua kombe la Afrika la under 17, sijui sasa hivi tunakwenda kwenye CECAFA, and we fought mambo ya CECAFA kuhamishwa kutoka ilikokuwa yameletwa hapa na mashindano yatachezwa hapa kwa sababu ya kuisaidia timu yetu.
Wamecheza mashindano ya Afrika CECAFA.
All that mtu anakaa na kufukuza for whose sake?
Unajua Juma,
Unajua nyinyi msisikie tu mambo watu wanasema sema.
Kwa sisi tulioandika kwamba umefukuzwa tukuombe radhi.
mimi kuna kitu mimi nataka kuzungumza.
Wala hakuna haja ya kuomba radhi kwa sababu ni story, wewe unatafuta story zako, unatoa. Kama sitokuwepo si maana yake inaonekana wewe umepatia kwamba mimi sipo, si ndio?
Ndio.
Lakini I'm just trying to kuwaonyesha kwamba huyo ndo mtu anayefukuzwa kwa hizo achievement, ndo anafukuzwa huyo.
Unasikia Juma? Unajua kwenye mpira wetu
Haya maisha, mimi sipimi maisha kwa level ndogo ndogo tu. Kuna level ambayo mimi pia nimefikia na kuna kitu nakiona na tamaa nacho kwamba kwa nini sijaribu kitu hiki?
ambacho ni kikubwa kuliko nafasi uliyoko sasa hivi.
Ni kikubwa kuliko ni hichi.
Tupe ni kitu gani hicho?
Muda hujafika.
Utatuambia.
Yes.
Why not?
Mimi kuna
Usinisahau kwenye ufalme wako Jimmy.
Tu unafikiri, unajua mimi sio mtoto mdogo.
kitu kimoja nataka kuweka sawa Juma.
Mimi ni mtu mzima, mimi ni kwani kuwa CEO wa JKT?
Kabisa.
Come on man. Mimi naweza kuwa CEO wa JKT na Mungo sio nini. Kabla ya kuwa CEO wa JKT nitakiwa na Mungo, the chance is there. Mbona sijaenda? Kwa ni vitu vya kawaida tu.
Basi ngoja tushike.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.